Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ameendelea kujitafutia uungwaji mkono mbele tu ama kabla tu ya uchaguzi wa mwaka 2027. Wanyonyi ameendelea kukita kambi kwenye kaunti ya Bungoma akikutana na viongozi mbalimbali na wananchi katika eneo hilo.
Haya, asante sana. Tumekuwa na mkutano na hii kikundi ya kina mama maendeleo ya wanawake, top officials from the county of Bungoma, na tumefanya consultation, tumekubaliana ya kwamba tunaenda kutembea pamoja, na hii kazi lazima turahisisha. Tukienda katika kila kijiji cha Bungoma, tukienda katika kila sub county, lazima tuonyeshe ya kwamba tuko pamoja na tunataka kukomboa Bungoma. Lazima Bungoma irudishwe vile wananchi wanataka. Na wakina mama unajua nao ndio wapatishangi, wanakisema kitu ni hivyo. Na mimi nimekubaliana na wao, tutatembea pamoja na wao watanishika mkono na mimi nitatembea na wao. Nimejiweka katika kati yao na mimi sitapanduki. Lazima tumalize hii safari kuanzia vile tumeanza mpaka tumalize. 2027 tutarudi kuwafanya nini? Kusherekea. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Mimi naitwa Mary Kisuya nikiwa County Chair Bungoma. Na hii timu yote ambayo niko nayo hapa ni timu ya Bungoma County Maendeleo ya Wanawake. Hii ni leadership yote. Kwa hivyo sisi kama wamama wa Bungoma tumeamua kufanya na Mheshimiwa Tim, na tunashukuru sana. Tunaambia Mheshimiwa Tim, tembea katika kila kijiji cha Bungoma County ili ufikie kila mtu.
Na tumeamua kwa kauli moja tunaenda kusimama na Mheshimiwa Tim ambayo ni our incoming governor. Na sisi kama wamama wa maendeleo ya wanawake tumesema tutasimama na yeye kwa hali na mali, tutatembea vijiji zote na tumejicommit tunaenda kuhakikisha Mheshimiwa Tim ndiye atakuwa governor wetu wa 2027. Na pia kwa hii nafasi ningependa kusema kuwa tuko na officials ambao walikuwa elected as maendeleo ya wanawake, na this is the office of maendeleo ya wanawake. I'm the county secretary na tuko na chair wetu ambaye pia ataongea, na kwa hivyo mtu asije kudanganywa kuwa maendeleo ya wanawake imesimama na mtu mwingine. Sisi tumesimama na Mheshimiwa Tim na tunajua akiwa governor sisi tutakuwa tumefaulu. Mheshimiwa Tim ametuahidi atabadilisha vitu ambazo ziko Bungoma County. He's going to work differently from what we have seen. We have told him our problems. Unfortunately, it's like he knows all our problems. So tunajua Mheshimiwa Tim akishinda na Mungu akipenda, he's going to change our lives. He's not going to give us money, but he's going to show us the way of making money. Thank you very much.
Mambo yangu inakuanga straight, hakuna mambo lukumba lukumba. And I also believe that I cannot be eating na jirani yangu analala njaa. Lazima tuangalie very well. Mtoto wa jirani hawezi kaa nyumbani na wewe wako anasoma. We find a way hawa watoto wakuwe shuleni wote, si ndio? That is the way, because mtoto si wa mtu mmoja, ni wa jamii. We must go back to our values, family values. Tulete hiyo vitu itatusaidia mama, tujenge nchi yetu.